Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ikawe heri kila utokapo na uingiapo. Kazi za mikono yako zibarikiwe. Kazi za mashamba yako zimebarikiwa. Watu wa nyumbani mwako wamebarikiwa. Ndugu zako, wazazi wako, familia yako wamebarikiwa kwa jina la Yesu. Na tunatuma ulinzi wa Bwana wiki inayoanza, wakahifadhiwe na Bwana kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na mauti. Nasema hakuna kuzika kwa jina la Yesu. Hakuna misiba kwa jina la Yesu. Hakuna habari mbaya kwa jina la Yesu. Hakuna uharibifu kwa jina la Yesu. Imeandikwa mauti na uharibifu, sema tumesikia habari zake, Ayubu 22:28. Natangazia mauti na uharibifu kusikia habari zako, kwamba katika orodha ya watu watakaopata uharibifu hautakuwepo kwa jina la Yesu. Katika orodha wanaopatwa na mauti hautakuwepo kwa jina la Yesu. Katika orodha wanaopatwa na mabaya hautakuwepo wewe wala jamaa yako kwa jina la Yesu. Umehifadhiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Bwana anakuhifadhi wewe na kila unachokifanya kwa jina la Yesu. Baraka ya Bwana itakukalia kichwani wiki inayoanza kwa jina la Yesu. Kokote unapokwenda utathibitika kwamba mkono mwema wa Mungu uko juu yako kwa jina la Yesu. Nasema mkono mwema wa Mungu utakufanikisha kwenye kila unachokifanya kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ni adui yako wa wazi au asiri, mkono mwema wa Mungu utamwangusha kama ilivyokuwa kwa Nehemia kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema habari za mkono mwema wa Mungu zitathibitika na kuonekana kwako kwa jina la Yesu. Adui zako wanaibishwa kwa jina la Yesu. Adui zako watajikwaa kwa jina la Yesu. Adui zako watarudishwa nyuma, hautaona tena kwa jina la Yesu. Nenda ukashinde wiki inayoanza. Nenda ukafanikiwe wiki inayoanza. Nenda ukawe juu tu. Nenda ukahesabu faida. Hasara itakuwa fungu lako kwa jina la Yesu aliye hai. Kupungukiwa kutakuwa fungu lako. Bwana atakuwa mchungaji wako, hautapungukiwa na chochote wiki inayoanza kwa jina la Yesu. Kiu na shauku ya kumpenda Mungu ikazidi wiki inayoanza. Kiu ya kuvuna nafsi kwa ajili ya Bwana ikaongezeka wiki inayoanza. Mema yakakujie wewe kwa jina la Yesu. Watu wazuri wakakujie wewe kwa jina la Yesu. Nuru yako ikaonekane kwa jina la Yesu. Na kwa maneno hayo, Jumatatu yako imebarikiwa. Jumanne yako imebarikiwa. Jumatano yako imebarikiwa. Alhamisi yako imebarikiwa. Ijumaa yako imebarikiwa. Jumamosi habari njema kila mahali. Jumapili utarudi mahali hapo ukiwa na sababu elfu za kumshukuru Bwana. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu.